ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله عز وجل: اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. Wapendwa katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, Allah aliyotujalia kufika mahali hapa, lakini pia akatujalia kuwa ni Waislamu na kupeleka sala na salamu kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwalimu wa umma huu. Lakini tukiziomba baraka hizo ziwapate, ziwafikie wale wote wenye kutafuta njia sahihi na kukubali mafundisho ya Rasulullah mpaka siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum. Ni karibuni tu tulikuwa na ibada tukufu ya funga tatawuana lillah. Tulifunga na kusimama visimamo mbalimbali na tukatoa sadaka mbalimbali na tukawa tumeomba dua tofauti tofauti kwa kutaka tu rehema za Allah tabaraka wa taala. Hani'an lakum, mnaombewa dua kwa hilo mlivyoafikishwa kufanya ibada mbalimbali na Allah tabaraka wa taala. Lakini haikuishia hapo. Muislamu kwenye maisha haya ibada zake ni mustamira, ibada zake ni zenye kuendelea na hana msimu wa ibada. Na Muislamu ni mwenye kujitambua katika ardhi hii, anajua kuna siku yote anayohangaikia yatakuja kuwa ni mwisho. Hivyo ukiri kwenye moyo wake, na akiwa ni mwenye tafakuri mbalimbali kwa ibada alizozitanguliza, huwa anazihifadhi, lakini kwa masiku yaliyosalia pia huwa ni mwenye kuongezea ibada tilwa ibadat bianwaiha, kwa aina ya ibada, kwa nafasi yake na kwa usikifu wake na kwa ule Uislamu na imani aliyojaliwa na Allah tabaraka wa taala.
Allah tabaraka wa taala kwenye surati Al-Ankabut aya ya 17, Allah tabaraka wa taala hikayatan an Ibrahim wa dhakira li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah kwenye aya hii akielezea kauli ya Ibrahim alayhi salam, lakini ni makumbusho, ni ukumbusho tosha kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema innal ladhina tad'una min duni llahi la yamlikuna lakum rizqa fabtaghu 'inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un, ilayhi turja'un. Waja wa Allah tabaraka wa taala, tunakumbushwa katika aya hii, kumbukeni alipowaambia Ibrahim wale waliokuwa wakimkataa Allah tabaraka wa taala, alipowaambia hakika hivi mnavyoviabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala, la yamlikuna lakum rizqa, havimiliki riziki kwa Allah tabaraka wa taala, havimiliki kukuruzukuni nyinyi, kukujalieni riziki zenu. Fa'budu Allah fabtaghu rizqa, tafuteni riziki kwa Allah tabaraka wa taala, waabuduhu, lakini mumwabudu kikweli kweli, washkuru lahu, na mumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Ilayhi turjaun, kwake yeye Allah tabaraka wa taala mtakuja kurudishwa. Hii aya ndio itakuwa mihwar maudhu khutbatuna al-yawm, ndio kichwa cha habari cha hotuba yetu katika mimbari hii ya leo, na sehemu kubwa tutakayoiangalia ni hapa aliposema Allah tabaraka wa taala kuhadithia kauli ya Ibrahim kwamba mnavyoviomba kinyume na Allah havimiliki riziki zenu, tafuteni riziki kwa Allah tabaraka wa taala, na huku mkimwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini washkuru lahu, hapa washkuru lahu, na mumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Ilayhi turjaun, kwake yeye Allah tabaraka wa taala ndipo mtakaporudi nyote nyinyi wanadamu. Kwa hiyo tutakuwa kwenye kalima hii washkuru la, hapa mshukuruni Allah tabaraka wa taala. Kalimatu shukra, tutaangalia maana yake, yani taarifu ya shukra na alama ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini ni vipi waja wa Allah tabaraka wa taala walimshukuru Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii? Alafu tujitazame sisi, je, hayo yanayosemwa tuna moja katika hayo? Na kama mtu anayo bado yuko hai, anahimizwa amshukuru Allah tabaraka wa taala. Ashukuru lillah, kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wa ulama wenye kutoa taarifu ya shukra, akiwemo mmoja katika wanachuoni ulama sunna anaitwa Ar-Raghib, ana kitabu chake kinaitwa Mu'jam Mufradat. Ni kitabu kinaonyesha kufafanua maana ya mufradat, maneno ya Kiarabu, ili yanapokuwa yanatajwa kwenye aya, alafu sasa wewe ulinganishe Uangalie maana yake, umeyafahamu? Kwa sababu kwenye aya hii imekuja amri ya shukru lillah. Wanadamu tukiamrishwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, tunahimizwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ni aya nyingi na hadithi nyingi zinahimiza sisi kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mengi aliyotujalia Allah tabaraka wa taala, ikiwemo kutuumba tu, lakini ikifuatilia Uislamu na kutupa akili na mengine tunayofanya yakawa yanaenda, tukijua kabisa kuna siku tutarudi kwa Allah tabaraka wa taala, ikahitajika sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ashukuru, maana shukuru, maana ya shukuru lillah, anasema Raghib kwamba izharu ni'matillah, izharu ni'matillahi wa tasawwuruhu, ni mtu kuzidhihirisha zile neema za Allah tabaraka wa taala na kuhisi ana neema, yupo katika neema za Allah tabaraka wa taala, kudhihirisha, kuzitumia vizuri neema za Allah tabaraka wa taala, lakini na kuhisi kwamba upo katika neema za Allah tabaraka wa taala kwa aina zake. Wa dhidduha al-kufr, na kinyume chake ni kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Wa huwa satru wa nisyanu ni'mati Allahi azza wa jalla, na kinyume cha neema ni kusahau neema za Allah tabaraka wa taala na kuzificha neema za Allah tabaraka wa taala, na mtu akawa anahisi kana kwamba yeye kanyimwa mengi na Allah tabaraka wa taala. Na akasema wa adrabu neema, na aina ya neema, Arraghib anasema ala thalathin aqsami, zimegawanyika sehemu mbili. Neematul lisani ni neema ya ulimi uliojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Sanauhu, ni wewe ulimi wako ukawa unamsifu Allah tabaraka wa taala. Wa himduhu, na kumhimidi Allah tabaraka wa taala, sabahan wa masaa, asubuhi na jioni, ukawa unautumia ulimi wako kumdhukuru na kumtaja aliyokuumba Allah tabaraka wa taala, biasmaihi lhusna, kwa kuyataja majina yake mazuri na kuzisifu sifa za Allah tabaraka wa taala, sifa ambazo la yushbihu ahada min makhluqati, ambazo hazifanani na yoyote katika viumbe vyake. Hiyo ni moja ya alama ya shukuru lillah. Muislamu unahitajika wewe katika sheria ya Allah tabaraka wa taala na katika uhai huu ulionao kutumia ulimi wako kumsifu Allah tabaraka wa taala, kumtaja kwa wingi Allah tabaraka wa taala kwa kuyataja majina yake Allah tabaraka wa taala na kumsifu sifa Allah tabaraka wa taala, sifa ambazo hazifanani na kiumbe yoyote katika yale ambayo unayoshuhudia katika macho yako na katika yale ambayo unayosikia katika masikio yako. Hiyo ni moja ya alama ya shukuru. Na akasema wa shukru biqalbi, na shukuru kwa Allah tabaraka wa taala, mja akawa anamshukuru Allah tabaraka wa taala kwenye moyo wake, bishuhudihi, kwa yeye kuhisi kabisa mimi nina neema amenineemesha Allah tabaraka wa taala. Hivyo sasa akawa yatarifu bi neematillah, akawa ni mwenye kukiri neema alizojaliwa na Allah tabaraka wa taala, na akaondosha ile fikra kwamba wajadtuhu biilmi, nimezipata hizo neema kwa elimu yangu, nimezipata hizo neema kwa akili yangu, nimezipata hizo neema kwa nafasi niliyokuwa nayo katika ardhi hii. Moyo wake uhisi hivyo kwamba Allah tabaraka wa taala amemneemesha, basi yeye akawa anakiri, na mpaka ikafikia zile neema anazirudisha kwa aliyozileta Allah tabaraka wa taala, akikiri kabisa kwamba kuna wengine wamezikosa bianwaihi, kwa aina ya neema alizojalia Allah tabaraka wa taala, min asiha, katika uzima uliojaliwa na Allah tabaraka wa taala, waljah, nafasi, mali, watoto, ukawa unakiri kabisa Kwamba sio ujanja wako wewe kuzipata hizo neema za Allah tabaraka wa taala, ukawa unarudisha neema hizo ni kwa Allah tabaraka wa taala, basi ukawa unamshukuru Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni moja alama ya shukra lillah. Je, tuko hivyo? Alafu akasema na alama ya tatu, bijawarihi, kwa viungo vyake, akawa viungo vyake yanqaduhu ta'atan, akawa anavinyenyekesha na kuvipeleka kwenda kumtii Allah tabaraka wa taala katika yale aliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Hadha alamatu shukr, hiyo ni katika alama za shukr kwa upande huyu alim aljalil arraghib rahimahullah. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Madarij as-Salikin, akasema Ibn al-Qayyim rehema za Allah zimfikie, katika kitabu chake kinaitwa Madarij as-Salikin, akasema wa shukr ala khamsin anwa, na kumshukuru Allah tabaraka wa taala kuna alama tano tu ukiwa nazo wewe unahesabika unamshukuru Allah tabaraka wa taala. Akataja ya kwanza, khuduuhu lilmashkur, ni wewe kunyenyekea kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kuwa mtiifu kwa Allah tabaraka wa taala aliyokuumba, aliyokujalia hizo neema, ukawa unyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala. Na hapa anakusudia ni kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na wewe kuyaacha aliyokataza Allah tabaraka wa taala. Khuduhu lilmashkur, ni yule mja kunyenyekea kwake kwa Allah tabaraka wa taala, wa sanauhu alayhi, na kumsifu Allah tabaraka wa taala kwa ulimi wake aliojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ya pili hiyo, wa mahabbatuhu, na kumpenda Allah tabaraka wa taala na kuzipenda sheria za Allah tabaraka wa taala. Ya tatu hiyo. Akasema ya nne, wa itirafu fima tamliku, na kukiri katika yale ambayo unaimiliki wewe, afya, Uislamu uliokuwa nao, wanadamu uliokuwa nao, ukakiri yupo aliyokuumba Allah tabaraka wa taala, ukaacha jeuri na ukaacha ujanja ujanja wa kuanza kutoroka katika ibada za Allah tabaraka wa taala. Na akasema ya tano, wa alla yastamilha illa fima yuhibbuhu Allah, na zile neema alizozipewa na Allah tabaraka wa taala akajitahidi asizitumie isipokuwa katika yale ambayo anayopenda Allah tabaraka wa taala. Akasema Ibn al-Qayyim, wa mata ihtalla wahidu min dhaka, wakati wowote yakipungua katika haya matano, hiyo haiitwi ni shukra, hiyo inaitwa ni mchezo, hiyo inaitwa ni nakisu min al-a'mali rubama yakunu ada. Akasema ikikosekana moja katika hiyo, mtu atakapokuwa hanyenyekei kwa Allah tabaraka wa taala, hamsifu Allah tabaraka wa taala kwa ulimi wake, anajiona alichokuwa nacho ni ujanja wake, hawi ni mwenye kumpenda Allah tabaraka wa taala mpaka sheria ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia anapokuwa yale aliyomiliki hayatumii katika yanayopenda Allah tabaraka wa taala, anapokuwa hapo hana mmoja katika hayo, huenda ni anafanya ada tu, haiitwi ni shukra. Hivyo tunahimizwa sisi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wabtaghu rizqa inda Allah, tafuteni riziki kwa Allah tabaraka wa taala. Waabudu lah, waabuduhu, na muabudu Allah tabaraka wa taala. Washkuru lahu, na mshukuru Allah tabaraka wa taala, mkijua ilayhi turjaun, kwa Allah tabaraka wa taala mtarudi nyinyi siku ya Kiyama au siku mtakapokuwa mmekufa. Hii ndio shukra. Waja wa Allah tabaraka wa taala tunahimizwa sana kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Liannaha min ajalli alibadat, kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni nafasi kuu ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu katika kumshukuru Allah kuna sehemu mbili. Mtu anayemshukuru Allah tabaraka wa taala huwa ni mwenye subira na yale anayepita nayo na yale anakumbana nayo na yale aliyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Saa zingine inakuwa ni magumu katika moyo wake, huwa ni mwenye subira, lakini pia huwa ni mwenye kutumia ulimi wake kumsifu Allah tabaraka wa taala aliyomjalia kubaki katika ardhi hii. Hiyo ni miongoni mwa sifa za mtu ambaye ni mwenye imani. Kwa nini? Kwa sababu mwenye imani Anakuwa ni mwenye kusifika na sifa hizo mbili, ni mwenye subira, lakini pia ni mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala katika yale aliyokuta katika ardhi hii. Hivyo tukahimizwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na mpaka ikaja aya kwamba inahimizwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala na ikakatazwa kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Ikafahamika anayemshukuru Allah tabaraka wa taala amenyenyekea kwa Allah tabaraka wa taala, na anayesahau kumshukuru Allah tabaraka wa taala ameingia katika kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Lakini ashukur, kwamba kumshukuru Allah tabaraka wa taala min asbabi ziyadati neema, ni miongoni mwa sababu za kuzidishiwa neema, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika Qur'an, wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni alipotangaza Allah tabaraka wa taala, la in shakartum la azidannakum, kama mtamshukuru Allah tabaraka wa taala atakuzidishieni. Nani ambaye hataki ziada? Kila mmoja anataka ziada, lakini waja wa Allah tabaraka wa taala kwa kutokujua, kwa kughafilika, kwa kuweka mambo kwamba ni mazoea, wanasahau shukra lillah. Tubu ila rabbikum wa antum muqinuna biijab. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, tunabembelezwa na Allah tabaraka wa taala kumshukuru, na huku akitutupa nafasi na ahadi kwamba atatuongezea. Ukiangalia aya hiyo, wa ita'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, kuna msisitizo wa alama nyingi za herufi humu kwamba adatu nasbi hiyo nuni tawkid, lakini lamu pia ipo hapo ya al-qasam, ya kuwapa, ya kuonyesha anayemshukuru Allah tabaraka wa taala habatishi, na yaonyesha kwamba ambaye hataki kumshukuru Allah tabaraka wa taala anajinyima mwenyewe, kwa yeye kutokuwa na masikio yenye kusikia na yeye kutotumia nafasi yake kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ashukr qaidun lin'ami almawjud. Kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hii aya ni moja ya hifadhi ya neema ulizokuwa nazo, afya uliyokuwa nayo, uzima uliokuwa nao, mali unayoimiliki na mengi ambayo wewe unaitarajia. Ukiwa ni mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala, yatabaki, yatanufaisha vizazi, yatanufaisha umma, yatanufaisha jamii, kipindi ambacho upo, hata kipindi ambapo wewe utakuwa kipindi hicho haupo, kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini watu watakapokuwa wanamsahau kushukuru Allah tabaraka wa taala, inawezekana neema walizokuwa nazo zikapotea, kwa sababu ashukr qaidun lin'ami almawjud. Kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni kamba inayofunga neema ambazo zipo, lakini wahasid lin'ami almafqud, na kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni ndoano, nikitafuta chenye kutafuta neema ambazo hazipo. Wa kam min al-ashyai anta turidu wa tatlubuhu min kulli yawm, ni mangapi wewe unayataka kila siku? Japokuwa wengi wanafikiria mali tu, japokuwa wengi kama atakuwa ni mgonjwa anafikiria afya tu. Kuna mengi mengi, kila mmoja kama tukianza kuulizana anahitajia. Kuna mengi kila mmoja anatarajia, kuna mengi kila mmoja anadira nayo. Hivyo sasa turudi katika mlango kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hayo yote tunayotafuta itapatikana, kwa sababu ahadi ya Allah tabaraka wa taala ni ya kweli, na ahadi ya Allah tabaraka wa taala anaipata yule ambaye atakayejitahidi kupita katika ahadi hiyo. Kwa kumalizia, kuna kisa ikhtisaran amekiwaradisha Ibn Hibban fi Thiqati, amekiweka Ibn Hibban katika kitabu chake inaitwa Thiqat Ibn Hibban, wakati akifanya tarjama ya mmoja katika tabi'i aljalil anaitwa Abi Kilaba. Huyu jamaa ana kisa ambacho kama utakisoma utakijua sana na utahitajika sana wewe kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ikhtisaran, kulingana na muda. Huyu jamaa kwanza alikuwa ni katika wale ambao walipokea riwaya kwa Anas ibn Malik, lakini pia Abi Kilab Alikuwa ni mmoja ya sahibu Ibn Abbas, turjuman al-Quran. Sasa katika yale ambayo alirithi kwa Ibn Abbas na riwaya alizozipokea kwa Anas ibn Malik, elimu yake ikampelekea kutumia mlango huu wa shukra lillah. Na kisa hiki anakipokea pia Al-Auza'i inda Muhammad ibn Mundhir, akihadithia kwamba huyu Abi Kilab ni moja katika ubadi Sham, alikuwa ni katika wale ambao wenye kufanya ibada kweli kweli katika mji wa Sham, wa atqahum, katika wacha Mungu pia wakiulizana katika mji wa Sham wakimtaja Abi Kilab. Huyu ubtulia, alipata mtihani, fafakada rijla, akakosa miguu yake miwili, wayada, akawa amekosa pia mikono yake miwili, wasukiba aina, lakini pia macho yake pia alipata mtihani, hata kusikia pia ikawa ni shida. Na yeye aliruzukiwa mtoto mmoja tu wa kiume, Abi Kilab sahibu Ibn Abbas, hafidhahullah wa rahimahullah rahmatan wasi'a. Huyu aliwahi kutembea na mtoto wake mpaka sehemu moja inaitwa Butaina, karibu ni qaryati Masr, ni mji mmoja au ni sehemu ipo karibu na mji wa Masr. Wakati Al-Auza'i anatembea kupita kwake Masr, alipofika katika hiyo sehemu inaitwa Baitata, akaona kihema fulani, mukhaima, akaona mukhaimata. Mukhaima wanasema ni kisehemu kimezungushiwa miti na kinawezekana kikawekwa nyasi ndani yake, huko mtu akiishi yatarazak, anatafuta maisha yake na ni porini. Wakati Al-Auza'i yupo katika matembezi yake, wakana murabita, na alikuwa yupo katika fi sabilillah, kutafuta kupigania njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa mbali akaona mhema, lakini akasikia maneno yafuatayo. Kwa mbali akasikia maneno ya huyu mja aliyekosa miguu yake, amekosa mikono yake, lakini pia haoni. Anasema hivi: Allahumma auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya mukafi mimma faddalani ala kathiri mimman faddalta tafdila. Akisikia haya maneno, ni katika maneno ambayo yanaonekana kumsabihi Allah tabaraka wa taala, kumsifu Allah tabaraka wa taala kwa kutumia ulimi, kwamba ewe Allah nijalie niwe ni mwenye kukushukuru wewe na kukutaja wewe kwa ajili tu ya kuzilipa neema ulizozijalia na kwa ajili ya fadhila ulizonijalia na ukawafadhilisha waja wengi, na mimi pia ukawa umeniumba ukanifadhilisha. Ewe Allah nijalie niwe ni mwenye kukushukuru na nisisahau kukutaja wewe Allah tabaraka wa taala. Aliposikia haya maneno, faktaraba minhu, akabidi asogee, huku akisema ilmun, je, kwamba ni elimu kaipewa au ilhamun, kwamba ni ilhamu kapewa, kwa sababu alipomuona ni mtu hana miguu, hana mikono, haoni, lakini lisanuhu yalhaj min dhikrillah, ulimi wake unamtaja Allah tabaraka wa taala, mpaka mtu akiwa mbali anaisikia tasbihu ya kumtaja Allah tabaraka wa taala kulingana na neema alizojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini ukijiangalia wewe na mimi asubuhi mpaka jioni, lahaja zako ni zipi? Kama si magazeti, kama sio siasa, kama sio kuwasema watu. Irjiu ila shukrillah, turudi katika kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Alipoenda kumuuliza akamwambia, unavyoniona hivi ndivyo Allah tabaraka wa taala amenijalia neema, lakini leo akanipa mtihani mwingine sitoacha kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kule kunibakizia mimi ulimi kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini hapa na siku tatu nilikuwa na mtoto akinielekeza kibla, akinisogeza upande wa kibla, akiniletea maji kwa ajili ya kutawaza. Leo ni mara tatu, ni siku ya tatu simuoni, hebu mtafute. Yule alipoanza kumtafuta, laisa bibaid, hakuenda mbali, akamkuta iftarasahu sabu, akakuta ameliwa na fisi. Akarudi, anataka amwambie neno gani, kwa sababu ni mtihani juu ya mtihani. Lakini akakumbuka kisa cha Ayub alayhi salam. Tunajua kisa cha Ayub alayhi salam Ayubu aliyopewa mtihani katika mali yake, Ayubu alipewa mtihani katika watoto wake na wake zake, akafilisika, lakini alibaki na ulimi kumtaja Allah tabaraka wa taala, hakumsahau Allah tabaraka wa taala. Alipoenda kwa yule mubtala akamwambia, unakumbuka kisa cha Ayuba alayhi salam? Akamwambia, sioni isipokuwa namkuta hamidan shakiran wa sabira. Yani kikisoma kisa cha Ayub, sifa hizi tatu anakuwa nazo, ni mwenye kumsubiri, ni mwenye kukuwa na subira kwa Allah tabaraka wa taala, lakini mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini pia ni mwenye kuwa na itiraf kwa yale aliyopewa na Allah tabaraka wa taala katika mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna jingine. Akamwambia mtoto wako sasa ameshakufa. Yule aliposikia hiyo habari, fashahiqa shahqan famata, alivuta pumzi moja ya pili akawa amekufa hapo hapo, ikawa ndio mwisho wake kwa yule mubtala. Sasa yule aliyokoa ni mwenye kumpa habari hiyo yuko peke yake, afanyaje? Akabaki pale akamfunika huku akilia, nitafanyaje? Nikibaki siwezi kumnufaisha, lakini pia nikiendelea hapa simnufaishi wala simfanyi chochote. Ghafla wakaja watu wawili walitokea katika njia hiyo hiyo ya Masri, wakamkuta yule mtu, wanamuuliza una nini wewe? Wakamwambia unapoona hii nguo hapa kuna mtu. Akamhadithia kisa kile. Walipofunua wakamjua ni Sahibu bin Abbas Abi Kilaba, wakaanza kumbusu katika macho yake, wengine ukibusu